To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV for me and you.
Senior Dave. Hayo madamu wangu amekaa bana.
Eh?
Lakini unajua sasa nimempigia hakuwa anajua mahali.
Eh. Yes sir.
Maybe hiyo dakika ametake ameingia WhatsApp.
Eh. Eh.
Ama hakuwa na bando lazima anunue lakini lazima afike.
Eh, ni kweli, kweli.
Kwambia Devi.
Eh, unaweza pata labda eh? Eh?
Devi leo.
Wewe ujifanye tu master lakini hujui nani next wewe. Hautajua nani.
Guess what? Guess what?
Hebu mwambie again.
Senior, guess what?
Hebu bonga na hiki kitakataka kidogo.
Nakwambia amini, hata amini, hata ataanza kushtuka kama ni huyo.
Eh? Ah. Hebu acha nikuangalilie tu hapa. Yes sir.
Na ni kama na amefika haraka, ameharakisha.
Eh?
Madam anaonekana ako serious.
Lazima. Ah, ni yeye. Karibu sana, karibu sana.
Senior Dave, guess
Nilikuwa naona kama nitapotea.
Eh?
what?
Ah, huwezi potea, unapotea aje?
Hmm?
Wallahi.
Karibu sana. Karibu sana. Unaweza keti tu.
Nimechoka.
Karibu.
Eh.
Eh?
Ah.
Kai. Wenyewe atafutaye achoki, kichoka kesha pata.
Eh. Eh? Ah, mzuri sana, mzuri sana.
Mary. Senior Dave, guess what?
Eh.
Sasa hii ni mova ya sasa.
Eh? Eh? Avante, hebu malizana naye kwanza niendelee na kuna kitu
Mambos.
Mi niko poa.
natuma hapa nimalize tu sahi sahi.
I hope umepata location mzuri hujapotea.
Mi hata nilikuwa naona kama nitapotea. Ndio maana nakuja nikiwa 50-50, ni hapa nimekosea, nimefanya aje?
Sasa wacha kuwa na 50-50, weka 100. Haungepotea. Mzigo umeniletea ngai.
Wewe wacha kuangalia mzigo kwanza. We.
Si nilikuambia saa hii ungekuwa unauza kahawa. Saa hii uko wapi? Hebu umeikalia kiti kama hii. Na bado. Na bado. Hizi ndizo zetu zetu.
Maisha nayo lazima itakuwa sawa. Mwambie hata maisha lazima ikuwe sawa.
Unaona sasa? Ay, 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 ay,
Eh?
Mi sitaki uguze mzigo yangu.
ay. Nikukagua.
Eh? Wewe kagua, si niko nayo. Eh? Tuliongea mimi mzigo ya ikifika, mi unanipea kenye unanipea, mi ukinipea venye tuliongea, mi naenda zangu.
Nayo si nilikuahidi. Nayo hiyo wasiwasi ni ya nini? Ni umefika sasa. Yenyewe umejaribu.
Mechoka, mechoka, mechoka sana.
Na madamu hujafunga mlango kwa nini sasa?
Mimi
Sasa
Unajua huku
sijafunga, mi hata sijui venye.
naona kazi sasa umeanzia mzuri.
tunapendanga tukiwa tumefunga mlango huku.
Naona uko active.
Hmm?
Sasa mi ndio nashindwa. Ni hapa ulikuwa umeniambia ni hapa.
Si ndio sasa hapa si una nini?
Na gari yenyewe iko wapi? Sioni hapa nje, sijaona gari.
Si utulie hapa ni kwa hujachunguza mzuri.
Hujachunguza vizuri. Gari iko, gari iko, gari iko.
Na mzigo kuna venye si utulie.
Eh? Na gari ni ya nini kwanza unataka?
Si ndio nashinda.
We, ulini promise nini?
Ah,
Ni si
Wewe sasa umeanza kuniuliza gari ni ya nini nataka.
gari sio gari.
nimekuget.
Sikia huyu.
Si sahi.
Unajua, yes ni gari, ni gari.
Ngoja.
Unaona ni gari. Unajua pande, eh? Ni gari. Lakini huwezi patiwa ati gari yenyewe. Unajua unapatiwa tu kitu. Wewe unaenda una choose your favorite.
Mary, wacha nikuambie kitu moja. Wacha kwanza nikuelimishe kidogo.
Oh, siwezi jua kudrive.
Si hivyo.
Ama unajua kudrive?
Wacha afande nimwambie Mary.
Yes, hebu malizana.
Mary, nimekuget.
Eh.
Unaona ukianzia kazi, tuseme umeenda ukaitiwa kazi ya nyumba. Kitu ya kwanza unafanyanga quotation. Unafanya material, ile unafanya sample. Wacha nikwambie, wacha nikuelezee venye kunaendanga.
Na sample si ndio iko ni sample gani?
Si ndio? Na sasa nataka kupeleka na mtaratara.
Unajua?
Unaona kiti kama hii, ukinunua kiti, unaendanga unaleta sample kwanza. Si sample ni sikatai, si sample ni.
Eh.
Alafu hiyo sample ukileta sample, maningeti unapewa kanyamo. Si ati upewe penye kwanza unapewa kanyamo kadogo unaweka kwa mfuko. Wacha unaona aje? Hapa ni maisha ni landa. Sasa tulikuwa tumeongea, nimeona umeniletea kamzigo na kako sawa. Umekandakanyilia na hii kandoli. Unajua kucheza safe.
Mimi najua kucheza lakini mimi unajua mi haja yangu ni pesa, unaona?
Si katai juu umetuletea.
Hata hakungekuwa na story mingi.
Lazima si huwezi toka hapa bila.
Oh.
Huwezi toka bila pesa. Kwanza nitakurushia za kachai, nyama ili ujue nitastua kwanza M-Pesa yako. M-Pesa yako
Lakini nikikuja nilikuwa nimekunywa chai, wacha kusema tunachangia chai nini.
haya, nitaistua kwanza. Kitu ya kwanza. Unajua M-Pesa yako haijaingia ngiri 10, si ndio? Haijawahi once bila kufanyia kazi. Tu unakaa tu, unaona tu.
Unamaanisha?
Namaanisha sasa unajua sasa pesa hii ni sambo.
Donge, donge, unapatiwa donge enyewe. Yaani hata unaweza tulia hivi tu kwa nyumba a whole month.
Nauliza umesema 10K na sasa hiyo inamaanisha ama
Sasa ulikuwa sasa tujadiliane hii mzigo naona. Kitu ya kwanza kabla tuendelee, sambo iko sawa, lakini next round ukimleta asikuwa ako na nywele. Unaona? Make sure lakini afande tukimaliza hii shughuli tutajua mahali tunampelekanga aende atengeneze hiyo nywele mzuri ikuwe mabati.
Yes sir. Ah, iko sawa. Iko sawa. Baby girl, si unaweza nyoa tu kanywele ukae smart bado, si ndio?
Si unajua
Si ndio? Utanyoa, si ndio? Ah, huyu nitampeleka.
nastuki. Unaona next round lakini tutajua venye tutafanya.
Nitampeleka. Eh?
Sasa unasema aje sasa Mary, juu umekuja.
Sasa mimi hata sifai kuwa ninaongea saa hii juu mimi nimefanya venye tuliagree na wewe, si tuliagree na wewe vizuri sana eh? Na mimi sipendi mambo mingi. Kama tumeagree ni hivi, tunafaa kupitia hii njia, hii ndio tunafaa kupitia, lakini sio uwaze story mingi, tukienda kwa hii njia tufanye nini nini. Kama tumesema ni hii njia, ni njia. Kama tumesema mzigo ndio hii iko hapa. Sasa ungeniambia umefanya the right thing, ndio hiyo gari, chukua kifunguo, ama ndio hii pesa, ebu count. Hata tungekuwa na story mingi juu sasa
Na kwani afande kwani ulikuwa umemwambia pesa ngapi? Unajua mimi nashindwa kwani unajua umekuwa ukicommunicate naye lakini sijui ni ngapi.
Sasa nilikuwa unajua nilimwambia business ikishika venye tulikuwa tumeagree nitakuwa nikimdunga 1 point something 1 plus,
Yes sir. Ehe. Ehe. Ah, pesa atapata. Wewe sasa wewe ni tajiri.
na
tu ngapi tuliongea tu 2M juu.
si nimesema 1 plus, naweza sema hata 10, lakini for now unaona sasa umeniletea sambo na hii ni kikombe.
Pesa utapata, pesa utapata. Hebu fanya hesabu kama sasa saa hii. Fanya tu hesabu ya saa hii. Wewe leo umeingia umeuza kahawa leo.
Achana na stori za nimeuza kahawa masijauza.
Hizo vitu achana nazo. Hizo saa hii.
Mary,
So long as umeingia kwa hii sasa, hiyo hata achana, hata usifikirie.
Mary, hata sijui mbona uko na pupa,
Usikae, mbona unakasirika saa hii?
Juu mi hata sijakasirika, ni nyinyi mmeleta stori mingi.
Ehe.
Unajua mi sipendi stori mingi, kama tumesema ni hivi na hivi na hivi.
Ah, ukiwa na komanda hapa anakumalizia kila kitu.
si ndio nakuuliza?
Oh, sitoki hapa bila kenye tuliambiana na wewe.
Komanda hapa anakufanyia mambo zote.
Si ati unaona Mary, mambo ni kuongea. Hata ukienda kwa nduka, kwa soko na mbuzi, unaenda mtu anaweza kwenda akwambie mi nataka hii mbuzi na 1K, umwambie hapana, niko na 2K.
Yes.
Mwingine akuja sema hapana, unadanganyiliwa, wacha nikupee 5K, si ndio?
Exact. Eh.
Kwa hivyo huwezi niambia ati 10M for example nani,
Hata gari yangu nakumbuka nilikuwa nimeambiwa 8.5.
si ndio? Na tuliteremka, si ndio?
Nikawaambia hapana, mpaka 6. Eh?
Sasa unaona Mary,
Usiharakishe tu ati mambo ati mara moja. Hapana, mambo inaendanga hivi pole pole, step by step.
Mary tuongee
Lakini kama sipatiwi pesa, narudi na huyu mtoto na msitake kujua kwenye nimemtoa ama kwenye namrudisha.
Ehe.
Kama hakuna pesa, hakuna kitu tunaongea na nyinyi.
na pesa ziko, hata sijui Mary, mbona uko na haraka?
Haya, haya, okay.
Tufanye hivi juu ya time na hii mzigo inangojewa. Si unajua ule dada ndiye alikuwa anasema wa German.
Hiyo nitashughulika tu.
Sasa nilikuwa naomba sasa na Mary tumalizane na Mary ili wenu mshughulikie, anyolewe, kucha zikatwe mzuri, ili kesho tujue itaenda aje.
Yes. Yes. Ehe. Na kwani amekataa hiyo ofa?
Sasa unajua, nilikuwa nakwambia Mary, si umeleta matunda kwa soko na nimechukua tu moja, sijachukua zote. Na unajua tunda moja pengine ulikuwa unauza 5 na mimi nimekupea 10. For example sasa tuko kwa business. Sasa mimi for now, ili si umeharibu time yako kaniletea mzigo na kuriski na si ndio hiyo sasa, na ndio maana na usiutulie sasa, juu sasa umeniletea mzigo.
Na kurisk. Hii ni kurisk. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa naonelea juu si umestrangle na uwezi rudi mkono mtupu ulambwe. So ache nikuwekee 10K.
Oh, uniekee 10K nimwache. Hebu niende na yeye.
Ngoja Mimi sijasema kwa ubaya.
Hapana, tulia, tulia kwanza.
Wewe unadai aje?
Usianze mambo mingi.
Watu ni kuongea.
Tulia, tulia kwanza, tulia. Sasa tuketi hapa bana.
Sasa haraka ni ya nini?
Ha?
Sasa ng'ombe ni yako, unauza aje sasa?
Tulia.
For now hiyo ni sample. Sample yako unaniuzia aje? Hii mali ni safi.
Na huu ni mgumu sana.
Na usikue, unajua sasa unafaa ujue kwa serikali, usikue na ile kiherehere.
Na hii sasa akikuwa na kielele mingi hivi
Tukue tu tunafanya.
Hata serikali ni, si pia serikali ni binadamu.
hata biashara itafanyika.
Aya, nitaongeza nini? Tuachane maneno mingi.
Hakuna kuongeza. Mimi ni kenye kama nilikuambia matunda nikikuletea ni 100, unafaa kunipea hiyo 100. Hufai kuniambia 50 na tuliongea ni 100. Sasa sijui tuna bargaining ama tuna discuss nini.
Lakini oh, nimejua.
Hii si mutura. Hii nimeleta si mutura.
Na si miraa ati utanipea matawi.
Ati wacha nikukatie tena ama sijui nini. No, no. Hii ni huyu ni binadamu na nimerisk maisha inaweza hata nipeleka kwa pahali pabaya sana, si ndio?
Nisikatai.
So sijui 10K sijui nini, kama tuliongea ni hii. Ikishindikana mi naenda narudisha huyu mtoto.
Na iwezi sindikana. Si ndio Mary, tuko hapa tuongee. Acha kusipumue sana, utapatwa na pressure. Pressure ni ya nini?
Usifanye ni regret.
Au na wewe uta regret. Afanye hivi. Sasa ndio ujue niko na ile nilikuwa nataka mzigo yako na tutafanya business. Unaona sasa next sasa round hata si lapi iko sawa.
Iko sawa kabisa pande.
Nataka unajua sasa business tunafanyanga after sasa agreement. Hapa tulikuwa tunaongea, sikatai, si ndio? Hakuna mahali ulisaini ama tukaagree. Na sisi tunafanyanga kila kitu na mtaratara. Fanya hivi, kwanza tumalizane na hii, tuandikiane document, tuipini hapa kwa lapi, ili ikikuja usikuwa unasema tuliandikiana.
Kuna venye kuna procedure. Umeshika?
Unaniget? Sasa juu ninaona Mary, ni details zako
Lazima tuchukue details zako. Umeona, tuchukue details zako.
So sasa mkikosa
na uweke
Tukuweke kwa platform yetu.
kunipea nitaenda wapi?
Lazima tukuweke.
Nikaripoti wapi?
wapi?
Lazima unaripoti huku.
Sasa hiyo tunaandikiana in case mkose kunipatia juu agreement
Hatuwezi kosa.
Na
inakuanga.
Hatuwezi kosa.
tuwezi, na tuwezi.
Hiyo hata usishinde hata ukifikiria hivyo.
Ai, wewe uli
Ai. Serikali ishaikosa pesa.
Oh, nitaenda kuripoti ati niliwauzia mtoto ati sijui mkafanya nini.
Hakuna, hata hakuna kitu kama hiyo.
hapana, na hiyo itafika hapo.
Hata haiwezi fika.
Haiwezi fika hapo Mary.
Haiwezi fika hapo.
Juu ujue sisi tuko na ile utu na tunajua hii ni kazi na wewe tukianzia hii business mzuri tumeanzia one.
Unafikiria hatujui venye umerisk?
Si ndio?
Unajua tufikiria au unadhani hatu hapa.
Naweza nichezea.
Wacha Mary.
Unajua binadamu akisaidika hafikiriangi yule mwingine. Sasa nyinyi mmesaidika, mi naona kama nyinyi mmesaidika.
Sivyo Mary, Mary, Mary kwanza tunataka unajua hii ni mzigo kwanza haijafika kwa market.
Hapana.
Si unaelewa? Sio haijafika kwa market, si unaelewa? Sasa umetuletea,
Sasa huko kwingine unajua sitaki kujua.
si ndio hiyo? Fanya hivi juu nilikuwa na ile upendo ya tukue na wewe na mali nimeona umeniletea safi, wacha nikuwa 15. Sasa si usiseme hivyo, ongea kama binadamu.
Nipeleke wapi? 15 nipeleke wapi?
Hiyo ni 15K, si shillings. 15K.
Imagine 15K.
Kwa M-Pesa na nitakutumia pamoja na kutoa.
Ungekuwa kwa kazi yako hiyo ni siku ngapi?
Na pamoja na kutoa.
Najua mi sipendi kuargue sana. Hiyo kitu mimi inaniumanga sana.
Aya, aya, teremka.
Juu hiyo ndio ungekuwa umeniambia wakati tulipatana. The first time ndio ungeniambia hivi hivi, ukikuja nitafanya hivi hivi. Lakini kufika saa zile nafika ndio unaniambia hivi, unaniambia hivi. Hata mimi nasikia roho yangu ikiwa mbaya. Na vile nilikuwa nafikiria nitatoka hapa kama nimefurahia.
Hapana, roho yako isikue mbaya.
15, 15.
Aya, ongea kama mtu.
Kwa saa hii 15 naweza nunua nini?
Aya, unataka aje?
Mimi nimpatie kenye tuliongea.
Si haiwezi, huwezi ati venye tuliongea. Tulikuwa tunaongea maneno. Sasa hii umeniletea mzigo. Unataka aje? Unataka tufike ngapi sasa?
Nadai pesa. Niko hapa juu ya pesa hizo. Sasa unataka nisida nikirudia nataka pesa ngapi, nataka pesa ngapi, na nilisema na nilisema.
Na si ndio nakwambia.
Mimi sitakagi kujirudia na maneno. Mimi huchoka.
Mary, hata sijui mbona uko cooperate. Mzigo si ni yako?
Ni yangu.
Na ni sambo, si ndio? Na sambo hufai kuniambia ati unataka 1M for now, si ndio? Juu umeniletea mzigo. Sasa si unaelewa? Sasa hii ni mwanzo. Hii ni mwanzo. Sasa juu sasa lazima kwanza ungetuonyesha yenyewe uko na juu wewe ulikuwa unakataa bado, lakini sasa hii ndio naona uko na interest. Sasa tujadiliane.
Na afande, unajua hii maneno tukiongea mbele ya mtoto saa zingine si kitu mzuri eh? Sijui si tu nini acheze hapa kwa balcony dakika zake 3 hivi.
Haina shida.
Iko sawa?
Haina shida.
Kuja kwa uncle baby girl, kuja. Kuja nikupeleke ucheze na unaweza cheza hapa sawa sawa?
Ucheze hapa dakika mbili mbili hivi nitakuleta.
Sasa Mary.
Sawa sawa.
Lakini sasa wacha nikuulize, wacha tuongee the truth. Mimi mzigo nimeleta na wewe hutaki nirudi nayo, na ukitaka nirudi nayo mimi niko ready. Swali naweza kukuletea na ni binadamu, huyu ni mtoto na ni mtoto wa wenyewe nimechukua, si ndio? Na hii kitu inaweza nipeleka pahali pabaya sina, kwa shida baya sana hii. Sasa wewe mbona nikuletee na wewe usitake kuharibu roho yangu, mimi nimejitolea, mbona wewe ufanye hivyo?
Mary, kuna kitu unaona ikienda kwa market utakuwa ukikua kwa nyumba usitukie.
Na kwani nini? Kwani si unajua sasa hata nimeshindwa.
Uone.
Yaani mnaongea hii mambo yote mbele ya unajua?
Si nilikuwa nasema mzigo. Nilikuwa nasema hakuwa na rada.
Eh? Unajua inaweza leta shida kubwa sana.
Sasa mzigo ni yako sasa.
Eh? Eh?
Wewe tunataka hiyo usirudi.
Sasa kwani shida iko wapi?
Shida ni pesa,
Shida ni pesa.
Si ndio nakwambia tukiwa si tunaendelea na
shida yangu ni pesa.
Shida ni pesa.
Mimi na nilishindwa hivyo, unanichekesha chekesha hapa.
business.
Unajua siku hizi mtu akikuchekesha kuwa na question mark. Mimi nilishindwa hii.
Hapana. Na hiyo Steve, sikia huyu
Tafadhali.
Mimi hata singefikiria, si nyinyi mko na pesa, ni watu mko na pesa, si
madam.
Pesa iko.
Pesa ziko.
mliniambia mko na pesa. Na sasa
Na unaona sasa sahii, unaona sahii tukijaribu tupige hesabu mzuri hivi. Hapa hakuna mahali ati tumekataa kukupatia pesa. Hiyo ndio kitu hutaki kushika. Umeipata? Mtoto tunafanya shughuli zetu 1 2 1 2, akienda, unaona akienda, sahii unapatiwa ni kama deposit.
Si ndio hakuwa na rada.
Umeshika? Ni kama deposit. Kitu ya kwanza ujue haujaachwa zero.
Si ndio?
Umeshika? Hujaachwa zero. Already mkubwa wangu hapa komanda ame make sure amekupiga zako mzuri. Umesema unampatia ngapi?
Kwanza nilianzia 10 nikaongezea 15.
Umesema unampea ngapi?
Sasa nimefika 15.
Unampea 15. Ongeza 5 juu. Sawa sawa.
Hiyo zimefika mbao. Mbao.
Mpatie mbao, mbao iko sawa.
Si umeona sasa?
Mbao.
Mbao.
Mbao unge make after how many days?
Sasa Mary
Okay, niambie tu ukweli.
Hata mbao sitaki.
Niambie tu ukweli. Mbao unge make after how many days?
sasa unadai aje?
Nataka pesa, nataka pesa.
Pesa utapata mingi sana.
Pesa nazo utapata.
Pesa hiyo ni ya kwanza maisha, angalia, angalia, angalia.
Na sasa mnashinda mkisema hizi pesa, pesa, pesa na mko na pesa, si mngekuwa msanipatia pesa.
Maisha yako.
Mnashinda mkiniambia pesa, pesa, sijui deposit, sijui deposit.
Haki madamu mko mkali.
Awende kwani hukuongea na yeye vizuri?
Unajua mi sipendi kukasirika.
Unajua huyu madam hakunigeti mzuri.
Ati mtanipea gari.
Unajua hata ile ingine ilikuja hivyo, ndio kwa maana hata tulishindwa kusurvive juu.
Unaona huyu madam nilimwambia business ikivana.
Unaona ukileta na roho mbaya, ukileta na roho mbaya mambo inakuwa mbaya.
Hata unatukazia mzigo inakwama.
Unapata hata sasa hii unaweza hata pata hata huyo mjama na amekataa.
Kuwa na roho moja. Kuwa na roho moja.
Unaweza pata huyo mjama na amekataa.
Hapana, 20K ni kidogo, 20K ni kidogo, 20K ni kidogo.
Tufike ngapi? Haya sema Mary.
Sikiza kwanza nikwambie chenye utaki.
Muongezee, ongezeeni, 20K ni kidogo.
Pesa haina shida, pesa haina shida.
Swali, hata nyinyi jiekeni kwa kiatu yangu.
Unajua hiyo si ati ni mshahara.
Si swali. Unafikiria hii ni kitu nimeenda nimeokota kwa barabara hivyo tu nafikiria.
Najua umeriski.
Eh?
Hebu mwambie sio mshahara juu mimi nimemwambia hadi nimechoka.
Si hiyo si mshahara unigeti.
Hiyo umepatiwa kwanza, maisha yako kwanza ikanyange step moja na kitu.
Hiyo si ndio, hiyo si mshahara.
Lakini maisha iwezi nini enda na step na 20.
Na sahii unaona kwanza acha nikuonyeshe example ya unaona huyu alikuwa anaitwa Julia. Unaona huyu madamu huyu? Huyu alikuwa anaitwa Julia.
Sijui ako na shida gani.
Ngoja kidogo tu nikuonyeshe. Ngoja tu nikuonyeshe. Mimi sio ati pesa kuna shida, sio ati pesa kuna shida. Huyu alikuwa anaitwa Julia. Umepata? Eh? Yeye kwanza hata alipata kidogo. Mimi ni venye tu najua kuna venye mko na mkubwa wangu, so mimi nataka ukue vizuri pia. Sio ati wewe ni kitu ya mkubwa wangu alafu unakaa tu hivi hivi.
But nilisema mapenzi kando.
Nakupea hii.
Mimi nilisema kwanza
Ah, wewe hapo
Sasa nini hiyo si
mapenzi kando.
jibuze.
We, mapenzi
yake inamake lakini
Riski hivyo.
kando.
kibiashara tunaanza kwanza unapatiwa deposit kidogo.
Nasikia hivyo.
Umeshika?
Hapana, hiyo pesa ongezeeni walai bilai.
Sikiza, ukipatiwa deposit kidogo, huyu sahi, hebu angalia, huyu ni mtu, hii ni gari.
Sasa tuongezee ifike ngapi? Angalia 8 point.
Eh? Eh? Mtu ana drive Harrier.
Na hiyo ni area.
Mtu ana drive Harrier, unacheza na mtu kama huyo. Eh?
Alianza hivi kama mimi.
Ndio hata tulipea 5 kwanza.
Na alianza hivyo tu. Eh?
5.
Unapata kwanza ile ya usikae maisha miserable kwanza.
Tulipea 5 kwanza.
Umeshika? Na ndio watu wasijue unaendelea hata na ile kazi yako. Umepata?
Sasa yenye sasa mkinipatia hiyo,
Yaani uko na pesa, uko na pesa na unaendelea na ile kazi yako juu ya kufunika watu macho.
Macho.
Umepata? Tu unawafunika macho hivi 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 hivi. With the time, si merchandise inaenda.
Basi ifike 30, ifike 30 at least ama chwani.
Unaona? Merchandise inaenda. Ngoja tu kidogo. Ile merchandise ikienda, umepata?
Kwa hivyo si
Ikienda, unaona ikienda, sisi ndio tuna receive ile pesa. Tukireceive hapo hapo. Umepata? Hapo hapo. Sasa si Huu ndio banki yake hutumika.
Lakini
Akireceive tu hivi, hata mimi napata share. Usidhani hata mimi ati
Na hebu niulize, na mkiniruka nitawaamini aje mkinipatia hiyo? Acha tuongee tu kweli.
Hiyo ndio kitu hatuwezi fanya.
Hiyo sifanyangi kitu kama hiyo.
Hiyo ndio kitu hatuwezi fanya.
Usikue ati Hiyo hatufanyangi business kama hiyo.
Sasa hiyo hatufanyangi. Hiyo hatufanyangi.
Nitajuaje mwezi niruka wallahi?
Hatuwezi, si utaamini kuanzia leo.
Ndio nikuashue. Tutakupatia namba ya huyo Madam Julia.
Muongee.
Fahamu kwake. Chenye atakwambia hata sitaki kujua. Mkienda tu, we ukitoka tu mahali tu mtaenda mpatane. Muongeleshe, muulize nani ukweli. Umeshika? Juu sisi hatuogopangi kitu yoyote.
Lakini pesa bado ni kidogo. Bado ni kidogo, eh.
Wacha tufike 25.
Avande, Avande, jua venye utafanya sasa.
Ah, 25 hii usikatae sasa. Wacha nikurushie kwa M-Pesa.
Ah, weka ifike 30. Nini unanirushia?
30. Ah, pesa si shida. Ni pochi ama ni cent?
Wewe weka kwenye utaweka wewe.
Avande huyu madam ako aje?
Wala nione ni pesa.
Hebu deal na yeye. Hebu deal na yeye juu sasa wewe ndio unajua venye utafanya.
Na mimi wacha nikwambie, unaona yenye unanipatia hiyo tuandikiane.
Sasa hiyo iko sawa. Hiyo nayo usikuwe na shida. Confirmed. Mary. Hiyo sasa mzigo already imefika. Usikuwe na wasiwasi. Sasa tumeshukuru. Sasa usiende utafute wengine kama wanne ili tukue tuna hii.
Kabla nilete mwingine, hiyo pesa zote nataka nizione hapa kwanza. Mimi siku ingine sitaki tukuja kuambiana sijui iko hivi iko hivi. Kabla nilete huyo mwingine, pesa ikue hapa.
Sasa huwezi kosa.
Sitaki mambo mingi.
Haina shida.
Mlisema nina drive.
Sawa, haina shida. Wewe tutaonana juu ya time. Juu ya time Mary, uniletee mzigo ingine. Sasa Senior Dave, guess what?
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turned around. Senior Dave TV, to the world. Senior